Umetolewa kwa waziri wa madini na uchumi wa baharini Ali Hassan Joho kuweka mikakati itakayolainisha uchimbaji wa madini na uvunaji wa nishati nchini ili kufaidi jamii na taifa. Inadaiwa kwamba wawekezaji katika sekta ya madini na nishati wanakiuka sheria za biashara na haki za binadamu. Vilevile kuna madai ya kuhusishwa kwa watoto katika uchimbaji madini nchini.
Mali hizi kwa wananchi wake across Kenya mzima, kila mahali kumekuwa identified kwamba kuna madini. Taarifa ya awali ipelekwe kumtayarisha mwananchi kisaikolojia, ili changamoto tulizozipata sisi wa Kwale na kampuni ya Base Titanium zisiwafike wakazi wengine wa kaunti zingine.
The issue of child labor, whereby you get a lot of kids who are school dropouts or yes, school dropouts working in the mines, and some of them working for their parents. And so I would like the government to tackle that issue and make sure that all the children are back to school.
Tunaomba waziri akikuja aweke Marsabit katika ramani ile ya madini ya Marsabit ambayo iko naye, na pia aweze kuangazia mambo ya Dabel ambaye kuna ya watu wa nje wameweza kuingilia katika Dabel na kuweza kupora mali yetu.
For him to focus more on transparency and accountability in the mining sector, especially royalties and royalty distribution. Maybe to come up with stringent policies. We have a lot of illicit financial flows in the extractive sector. So to come up with mechanisms on how we can map and at least trace where our Kenyan minerals and royalties go to.
Serikali ya kaunti ya Turkana imetia saini mkataba wa maelewano na mamlaka